Vipi, umebahatika kwenda kumuona rafiki yako?
Hapana mama, sikubahatika kuingia ndani kumwangalia, ila nimezungumza na dokta, amesema kwamba hali yake haiko sawa, kwa hiyo wamempeleka theater.
Niambie basi.
Taarifa jinsi nilivyofuatilia nimekuja kugundua Alex wapi alipo. Alex yupo katika kituo cha afya cha Upendo.
Alex yupo katika kituo cha afya cha Upendo. Una uhakika?
Na uhakika kwa sababu nimefuatilia kwa vizuri kwa kina kabisa.
Vipi kuhusu hali yake?
Hali yake wanasema anaendelea vizuri tu.
Anaendelea vizuri. Kwa hiyo anaenjoy maisha. Kwa wakati huo mimi familia yangu imesambaratika, si ndio? Kwanza nikushukuru sana kwa kazi yako uliyofanya nzuri sana, iliyotukuka. Ni kwa muda mfupi umeletea vitu ambavyo ninavyovitaka. Sasa sikia, sina muda wa kupoteza sasa hivi. Tuamke twende sasa hivi. Sababu ninavyozidi kupoteza muda hapa nazidi kuumia sana kichwa changu. Kichwa kinawanga sana. Sasa nini? Twenzetu.
Empunguza kwanza hizo hasira.
Nikaa nikavumilia kwenye hali. Hebu tafakari blaza. Yaani mimi familia yangu imesambaratika. Naishi kama ndege sasa hivi. Alafu mtu tu ananiambia yaani yeye hivi bwana ana survive. Blaza inaniuma.
Sawa. Ila sasa hatuwezi kwenda kama mang'ombe tu kurupu kurupu, kwa sababu kile ni kituo cha afya. Kina wahudumu, kina madokta, kina manesi na pia kuna watu mbalimbali wanaingia katika ile sehemu. Tukisema si tuende tukurupuke tu tufike pale tufanye jambo hivi na hivi, kwetu itakuwa shida. Lazima tukae chini, tutulie, tupange mpango madhubuti, tunaingiaje na tunafanyaje jambo, ili tukitoka hatuachi kitu chochote, hatuachi alama yoyote.
Unajua sikia nikwambie. Binafsi sitaki kusikia tena habari za huyo mtu. Ili nizisikie lazima nifanye kile nilichokusudia kukifanya. Wewe unafikiri mimi nitafanyaje? Au tufanye nini cha msingi?
Tunachotaka kufanya ndicho cha kufanya, lakini sasa hatuwezi kutumia haraka kiasi hicho. Lazima tuwe taratibu.
Sawa. Kuna kitu nimekiona hapa. Kwa hiyo unasema tuwe na tahadhari. Si ndivyo?
Yeah.
Yaani tufanye kitu kwa tahadhari. Kwa unapofanya kitu kisituingize kwenye matatizo, si ndivyo?
Kabisa.
Nimekupata. Kumbuka, Waswahili husema kwamba mchuzi wa mbwa hunywewa ukiwa wa moto. Tupange mpango, lakini make sure isizidi kesho. Tumeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Tufanye hivi. Siku ya leo tutumie kuchora ramani. Wewe pale umeshafika. Tengeneza ramani yako vizuri, nimetengeneza ramani yangu vizuri. Tukiunganisha yote kwa pamoja, kitu kikiwa kitu kimoja, hatutafeli basi.
Hilo ndo la kusema sasa. Yaani hapo kwamba umeongea jambo muhimu.
Ila kumbuka usiniangushe.
Mimi siku ya leo acha tu niende nikacheze na yale mazingira.
Lakini make sure kesho jambo letu inaisha.
Ya na imani mpaka kesho jioni tutakuwa tushamaliza.
Basi pamoja sana.
Acha mimi nitangulie kwanza mtaani. Uhakika.
Pamoja sana kaka.
Nyie kina nani?
Tumekuja kumcheki mgonjwa.
Kuja kumcheki mgonjwa?